Dogo, dogo vipi?
Ni aje bro?
Shwari vipi?
Kama kaa, niambie.
Poa sasa. Yaani hapa nyumbani nimekuja nimekuta vipengele kibao afu wewe mwenyewe haupo sikuoni vipi? Njoo mchukue mtu wako kwanza.
Ah, da, bro. Wewe ishi naye ndo ashakuwa mke wako tena. Mimi hata nikija kumchukua na kako mama nampeleka wapi bro?
Asa mimi naishi naye vipi hapa?
Blaza, nisikilize. Mimi mwenyewe huyo mchumba nilikuwa napita tu. Sio kwamba nilikuwa na mipango naye. Afu mimi umri wangu sio kuoa bro. Ushaona? Mimi nilikuwa nakula maisha tu kwa huyo demu. Na hata nikisema nioe, mimi siwezi kuoa demu kama huyo bro. Sio unanielewa?
Sikiliza bana. Mimi nimekuazima mazingira ya chumba tu. Hayo makubaliano mengine ya kuwepo kwangu mzee.
Bro, acha kupaniki. Sasa una panic nini? Mimi mchumba huyo nishakutengenezea mazingira, ushaoa. Tena isitoshe tengenezeni familia kubwa yenye furaha. Kwa heri bro.
Ah. Sana kataje simu sasa. Mimi sijamaliza kuongea.
Mimi nimetoka kwetu nimekuja huku kwa ajili yake. Leo ananiambia mimi hivyo. Anitaki mimi. Kitu gani nilichomkosea mimi mpaka anipe adhabu kama hii? Golden.
Sasa mwanangu tumefanya nini?
Nini na wewe?
Sasa umefanya nini Nana?
Ah, Tunda na ushanza habari zako bwana.
Sio habari zangu yani. Kupendana kote kule mwanangu tumemfanyia nini sasa mwanangu?
Sikiliza wewe. Sehemu aliyopo ndo sehemu sahihi. Alafu unataka mimi ningetoka naye siku ile. Nampeleka wapi?
Yaani Golden, mapenzi yote yale mtoto watu kukupenda kote kule, umeenda kumfanyia kama vile.
Wewe unataka mimi nimpeleke wapi? Wewe mwenyewe unajua kabisa mimi mazingira ya home naishi na bi mkubwa, ushaona.
Kwani ulivyomchukua ulikuwa unampeleka wapi?
Asa unataka ningefanyaje?
Wewe umeenda kumwacha rafiki yangu kule, ameenda kuolewa na mtu ambaye hataeleweki, sijui anaitwa nani.
Alafu sikiliza nikwambie kitu. Wewe unavyoona mimi toka juu mpaka chini. Umri wangu unaona mimi umri wa kuoa huu? Eh? Alafu ndo yenyewe ya mkeka. Yaani mimi wa kuozeshwa ndoa ya mkeka? Serious?
Unazingua.
Sikiliza Tunda, mimi pale nilikuwa napita tu. Sio vitu vyangu wala nini. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo ulikuwa unamdanganya mtoto wa watu.
Nilikuwa napita tu.
Yaani sijapenda kabisa hivyo ulivyofanya.
Afu wewe sikiliza, siku nyingine ukinikuta usiniletee pigo sijui za nana nana nana. Sikiliza Tunda, unavyokuja kuja kwa mambo yako. Kuleta pigo kama hizo utakuwa unazingua.
Wewe unajua umemfanya nini pale?
Achana na mimi.
Karibu.
Asante mwaya. Ah, wewe ndo ushafika hivyo.
Nishafika, karibu ndani.
Ndugu yangu, nitakuja siku nyingine. Ila hongera.
Hongera ya nini?
Shoga yangu, umepata mwanaume mzuri. Yaani yule kaka, kwanza ametulia na gani, sijawahi kusikia hata mambo ya wanawake mtaani. Wewe huoni ni bahati kubwa sana hiyo?
Yaani unaniambia nimepata bahati, lakini mimi naona kama nimepata mikosi tu.
Kwa sababu ndoa yenyewe ilikuwa tu ya lazima, ya ghafla yani. Unasemaje nimepata bahati?
We Nana wewe. Mikosi, yani wenzio tunatamani yani tungempata yule mwanaume wako. Yani upate mwanaume kama huyo utampata wapi rafiki yangu? Hata kama Nana, lakini huoni ni bahati kumpata mwanaume mzuri kama huyo? Kwanza ametulia, hana hata shobo, yani hana hata shobo na wanawake. Wewe huoni hiyo ni bahati rafiki yangu? Wenzio tunaitamani bahati kama hiyo na sisi.
Haya bwana, mimi sina cha kusema.
Yani ningesahau. Kesho asubuhi tunaamka tunaenda Kariakoo. Kwa hiyo si unajua sikukuu kesho kutwa. Naenda kuchukua vijora, afu vijora hivyo vyenyewe vya moto vizuri. Sijajua shogangu unasemaje.
Hajarudi kazini lakini naamini atanipa hata jioni.
So atakupa tu hela. Mimi najua yule atakupa. Ona mwenyewe ulivyopendeza, unang'aa mwenyewe.
Umeanza mambo yako. Haya bwana, karibu.
Asante, ngoja mimi niwahi. Si unajua tena kesho kuamka mapema.
Sawa.
Aya, nitakuja siku nyingine.
Haya, karibu.
Haya, poa, bye.
Haya.
Msalimie shemegi.
Sawa, nitamsalimia.
Haya, poa.
Haya.
Ah, Banju. Dogo. Banju. Ah, huyu vipi huyu? Banju. Ah. Huyu vipi huyu? Ah. We Banju we.
Hivi Mtupa, wewe hizi taarifa ulizoniletea ni za kweli au sio kweli? Kwa sababu gani? Yule tulienda kumuozesha mbona mweusi? Yule mchumba wake wa mwanzo mweupe, imekuwaje?
Hasa shemeji, usichokijua kitu gani? Yule bwana cheupe alifeli kitambo sana.
Yule naye kalegea.
Ubaili, watoto wazuri bwana wanatakiwa.
Hivyo baili makubwa. Kwa mdogo wangu siku hizi ni anaruka njia.
Sasa hizi jamani.
Salama, karibu mume wangu.
Asante.
Vipi?
Mke wangu wewe acha tu.
Haya, umekutana na jambo gani?
Yaani leo nimekutana na kitu cha ajabu.